Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Ya, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa hizi social media, hope utakuwa unajua bifu zito lililopo baina ya record label kubwa barani Afrika, naizungumzia WCB Wasafi pamoja na Clouds Media Group. Bifu hilo limetokana na kutoelewana kwa CEO wa WCB Wasafi Company, namzungumzia Diamond, pamoja na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, namzungumzia Ruge Mutahaba. Hii haina ubishi. Kama unakumbuka siku za nyuma, kipindi ambacho ili bifu lilikuwa limepamba moto, Clouds Media Group walijaribu kumtumia Aslay kama silaha ya kumwangamiza Diamond, yani ya kumpoteza Diamond kabisa kwenye game, but walishindwa kufanya hivyo. This time around, Clouds Media Group wameamua kumtumia Alikiba kama silaha ya kumwangamiza au ya kumpoteza kwenye game Diamond. Kama unavyojua right now kazi za Diamond hazipewi kabisa nafasi pale Clouds, but kitu kilichoshangaza umma ni siku ya tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2018, siku ambayo Alikiba alitambulisha kazi yake mpya inayokwenda kwa jina la Mvumo wa Radi. Alipewa siku nzima pale Clouds TV. Yaani ninachomaanisha ni kwamba siku nzima hiyo ya tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2018 akikupigwa kipindi chochote kile pale Clouds TV zaidi ya kusapoti kazi ya Alikiba ya Mvumo wa Radi. Hilo halikufanya watu waamini 100% kuwa huenda Clouds wana njama hiyo, but kitu kilichoshangaza wengi ni pale ambapo mapresenter wa Clouds Media Group walipoanza kumtupia vijembe Diamond hadharani na Kiba akiwemo ndani. But nipende kuchukua wakati huu kumpongeza King Kiba kwa kutuonyesha ushirikiano kwa media hiyo inayohitaji kuchochea bifu baina yake na Diamond na kuhitaji bifu hilo lisiishe ili wao waendelee kupiga pesa. Siku ya jana Mei 21 mwaka 2018, Alikiba alifanya exclusive interview na moja kati ya television kubwa hapa nchini na alifunguka yafuatayo. Sina tatizo na Nasib, Nasib ni Diamond, ila kuna media ambazo zinanichonganisha mimi na Diamond kwa maslahi yao binafsi, na kwa swala la ngoma nitafanya naye muda wowote ule mambo yakiwa tayari. Hayo ni maneno ya King Kiba. Mi pia nilikuwa na suggest hao watu wamalize tofauti zao, then waweze kupushu mziki wa Afrobeats uweze kufika mbali zaidi. Tuliona nchini Nigeria masimu wawili, namzungumzia Wizkid pamoja na Davido, walimaliza tofauti zao tena jukwaani kabisa. We pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comments, I mean comment section. It's your all time best presenter in town from 255 Middle Simba, MIDD3DD Denga Simba Young OG COZ. Niguse sasa Instagram, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tu la Middle Simba.
See the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.